Switch yetu, tunaona kwamba balbu letu linakuwa limewaka, limezidi kuwaka light nyeupe circuit, then simulation software yetu.
Sababu.
So tumeongelea tayari jinsi gani ya kuweza kupick device mbalimbali katika software yetu. So leo tuzungumzie jinsi kuchora circuit yetu. Let's see kwamba tunataka kuchora simple circuit ambayo ina consist maybe resistor, labda balbu, switch na battery. So first of all tutakuja tuta pick device. So kupick device kama tulivyoongea kwamba tunakuja kwenye P hapa, so na click P, then itaappear window kama inavyoonekana. So hapa tutakuja kusearch, maybe nataka ni search battery, sababu katika circuit yangu labda nitatumia battery kama ni source of power. Type battery, then itaappear hii hapa. So kama nataka kuchukua battery hii, just nita click OK down hapa, but mimi nataka battery ya just a single cell. So tutaangalia hapa inayopatikana active sio ya just ni hapa battery ya single cell. So kama ni hii single cell nahitaji, kwa hiyo nitakuja nita click OK, then so huku itaonekana tayari imeshaappear kama picha yake hapa inavyoonekana, na hapo imeandikwa cell tayari. So hapo ukija katika working space uki double click ita appear cell yako. So na double click kama unavyoona tayari betri imeappear katika working space yako na tayari kwa ajili ya matumizi. So labda katika circuit yetu kuna maybe kuna kifaa kingine tunakihitaji, labda tunahitaji resistor. So tutakuja tena kwenye P, tuta click P kwa maana kwamba kuta pick device, to search for resistor. So itaappear resistor yetu kama ninavyoiona hii hapa, na if kama hauhitaji resistor hii utatafuta aina yoyote hapa ya resistor unayohitaji. Sisi resistor yetu ni analog resistor primitive hii, unaona hii ndio nini. Lakini if kama unahitaji resistor nyingine kama ni NTC ama ni resistor nyingine ni bipolar ama ni resistor yoyote hapa, uta click, then after click itaappear hapa katika screen yetu. So then unakuja una okay. Okay, inakuwa ndo tayari umesha click, then hapa itaonekana kwamba ishakuwa selected, then unakuja una click katika working space. Maybe if unahitaji cell nyingine, just haina shida ya kupick, utakuja kwenye cell utaiclick cell, then itakuwa tayari hapa non selected, then unakuja just una drop hapa hii kwa ku double click, but sisi hatuhitaji nyingine, but tuta click ili kuifuta, tuta right click, then tuna delete object. Okay, maybe katika circuit yetu vile vile tunahitaji maybe lamp. Tunataka kuchora circuit pia yenye ku consist lamp, so tunakuja tena tunakuja kupick kwenye P, tuta click pick, then tunakuja ku search for lamp. Kama inavyoonekana lamp yetu imeappear. Kama hauhitaji hiyo, unahitaji design nyingine, futa design ambayo unataka, then kuja ku okay. So mimi nahitaji hii, nitakuja click okay. Kama inavyoonekana kwamba tayari hapa ishakuwa selected lamp. So nitakuja kui double click over there, lamp yetu imekuwa tayari. So maybe tunahitaji kifaa chingine labda kwa ajili ya kuingia, maybe tunahitaji switch.
katika circuit yetu ambayo tunataka kuchora. So tutakuja click, click, then tuta search for switch. Just tuta type switch, make sure upo correct spelling, ukikosea haitaweza kuja. Switch kama inavyoonekana tayari imekuja switch ya active single pole single switch kama inavyoonekana. Pia vile vile kuna switch nyingine, maybe unahitaji double pole single switch, utakuja una click hapa kama inavyoonekana ni double pole single. So maybe mimi nahitaji hiyo hiyo double, hii ni double pole single throw, ila mimi maybe nahitaji single pole single throw. So just utakuja hapa uta click, ipo switch design mbalimbali. So nahitaji hii single pole single throw, utakuja just una click okay according to switch ambayo unahitaji kwa ajili ya matumizi yako. After click okay, kama tunavyoona hapa kwamba imekuwa selected switch. So tutakuja tutai drop over here katika working space yetu just kwa kuclick double click. After double click, switch yetu kama inavyoonekana tayari imekuwa tayari kwa matumizi. So let me say tayari vifaa vyangu ni hivyo tu katika circuit yangu. Nataka kuchora simple circuit ambayo ina consist battery, vile vile ina consist switch. Battery ni kwa ajili ya kuleta power katika circuit yangu, vile vile switch ni kwa ajili ya kutoa kuswitch. Ni tayari kwamba sasa nataka kazi, labda natumia lamp tayari wake ta switch, nataka kuzima tuta switch off, kuwaka tuta switch on. Vile vile maybe nataka kutumia resistor, maybe kuna current imekuwa ni kubwa kwa ajili ya kupause ama kuresist current. Vile vile bulb ni kwa ajili ya light. So maybe hivi ni vifaa ambavyo nataka kutumia katika circuit yangu. So let to connect kwanza, tuone how tuna connect na how tutakuwa tutaisimulate ili iweze kufanya kazi. So kuiconnect circuit yetu, tutakuja katika end ya device. So kwenye end ya device tuta click, then tuta extend ili kuweza kutoa waya kwa ajili ya kuconnect. Then maybe tunataka kuconnect battery na switch, so tutatoka katika end ya battery hapo, tunakuja tuna extend mpaka hapa, then tuta click. After click itakuwa tayari hapo tusha connect battery pamoja na switch. Vile vile maybe tunataka tu connect, after connect battery na switch tu connect na lamp. So kama tunahitaji lamp hii resistor tutashusha chini, tutai click, then tutai drop over here, tutaishusha, tutakuja nayo mpaka down, tuta click mouse, sasa tumekuja value yake hapa, tutachukua na hii tutaileta mpaka hapa kama inavyoonekana, imekuja value zake, so tutazirudisha na hizi value zake kwa sababu value zake zimekuwa apart. So tayari tumesha isogeza chini, then tunaenda kuconnect na lamp. So lamp tuache tuisogeze hapa, tutachukua lamp, tutai click, then tutaisogeza hapa kidogo, maybe ni hapa, sawa. So kuconnect switch na lamp, tutakuja end, let's say unachukua end ya hapa au end ya hapa, maybe ya switch au ya lamp, popote pale unaweza ukatoa waya. Maybe nataka kuchukua end ya lamp mimi hapa, Tuta click hapa, tutasogeza juu, tutasogeza, tutarefusha kwa kutumia mouse, just tuna scroll tu, then tunapandisha hapa ili kuweza kuconnect katika switch yetu. Then baada ya kuconnect just uta click ili kwa ajili ya ku make connection. Hapo tayari tumesha connect battery, tumesha connect lamp pamoja na switch yetu. Hivi tunataka kuweka na resistor katika circuit yetu. So hivi connect resistor, yani resistor jinsi ilivyokaa itakuwa ni ngumu kuweza kuconnect katika circuit yetu. So ili kuweza, sababu circuit resistor yetu imelala, so ili tu connect vizuri resistor yetu lazima iwe imesimama hivi vertical, so hivi horizontal. So ili kuweza kuirotate just tuta right click then tuta rotate clockwise. So tayari naona hapo imekaa vizuri kwa ajili ya kufanya connection. So tutasogeza, then tutaisogeza kidogo huku resistor yetu hapo hapo, itakuwa ni vizuri kwa connect. So tutatoa end ya resistor hapa, tutachukua end, tutakuja tutoa waya mpaka kwenye lamp. Hapo tutakuwa tayari tumesha connect battery, switch, lamp, resistor, but resistor haijakuwa connected, just imekuwa connected on one terminal, na battery vile vile imekuwa connected just on one terminal, haijakuwa closed circuit bado. So tutatoka hapa kwenye resistor, tuka end ya resistor, tutatoa connection hadi kwenye battery. So tayari tumekuwa circuit yetu imekuwa closed, tumechukua battery, lamp, resistor 10K, switch. But ukiangalia circuit yetu by nature tunaona kwamba betri yetu imekuwa ni 1.5 volt but lamp imekuwa ni 12 volt, yaani kwamba load inachukua volt nyingi kuliko power yetu. So kwa hapa sio rahisi balbu yetu kuweza kuwaka, kwa sababu hata resistor nayo imekuwa ni kubwa, yani ina oppose sana, ni 10K, lakini huku betri ni just ni 1.5 volt na load yetu ni 12 volt, so sio rahisi kuweza kuchukua. Maybe hata hapa switch yetu imekuwa closed, yani haijawaka, lakini hata haijawashwa, imekuwa off. So maybe hata tuki on switch yetu hapa, just nataka ku switch on, just uta click switch hapo, imekuwa on tayari. So nataka kuangalia circuit yetu kufanya simulation, tunakuja down over there, just tuna click hii alama ya kuplay hapo, tayari ishakuwa green, yani tayari ishakuwa simulated. But tunaona kwamba lamp yetu iko vile vile, hata haijakuwa haijawaka. So hii ni kwa sababu kwamba betri imekuwa ni 1.5 volt but load imekuwa inachukua 12 volt. So let tukabadilishe property za betri yetu, sababu hii ni volt ndogo isiyotosheleza kuweza kuwasha lamp yetu. Kwa hiyo acha tu stop simulation, tu stop, nakuja hapa na stop hapa, tunafanya simulation na hapa tuna stop simulation katika alama hii hapa inaonekana. So to switch off, just the click switch off, then ili kuweza kubadilisha value zetu za betri yetu, kwa sababu betri imekuwa ni ndogo kuliko load. So just tutakuja tuna click betri yetu, tutakuja tuta click, then tuna right click, then tuki right click inaonekana kwamba imekuja edit property. Edit property tuta click, Then hapo inaonekana kwamba pia kama tulivyoongea katika lesson 1 iliyopita kwamba hapa katika part reference ni unataka kuirename vipi device yako. Hapa imerenamiwa kama BAT1, it means kwamba battery 1, kwa sababu tumetumia just single battery, battery moja tu. Then hii hapa voltage hapa ni value za volt yetu kwamba ina 1.5 volt, but balbu yetu ina 12 volt. So hii acha tuibadilishe tuweke 12 volt ili iweze kuendana na lamp yetu. So tutaweka 12 volt, then kuja tuta click OK. After ku click OK, itaonekana kwamba balbu yetu nao imebadilika, imeweza kubadilika kutoka 1.5 volt mpaka 12 volt kwa sababu tayari tutakuwa tumesha edit property. Then na resistor yetu pia imekuwa ni kubwa sana 10K. So let na hii tuibadilishe property yake, tutakuja tuta click, then tuna right click. After right click tunakuja kwenye edit property, then na hii kama inavyoonekana kwamba katika part reference imekuwa renamed as R1. Just ni name tu ambayo kwamba ume rename resistor. Maybe if unataka kubadilisha naming ya resistor, just na hapo utakuja uta click, I mean uta type unavyotaka. Maybe unataka kui rename kama resistor 1, just hii ni naming tu, ni regard na resistor, yani just una name tu, haita affect resistor, just itaonekana ndo pale ita appear name. So but hapa ndio value yako, hii ndio value katika resistance in ohms, hii ndio value ya resistor. Resistor inaonekana kwamba ina 10 kilo ohm. 10 kilo ohm ni kubwa sana katika circuit yetu. So just tuna simple circuit yenye battery yenye 12 volt. So let me say just tutaweka only 1 ohm resistor, kuja na click, then imeonekana imebadilika resistor yetu kwamba imekuwa imerenamiwa kama vile tulivyoiandika kule resistor 1, na vile vile value yake imekuwa changed, imebadilika, ilikuwa ni 10K lakini but now sisi imekuwa ni 1 ohm baada ya kuedit property. Then now circuit yetu kama inavyoonekana, tuna betri ya 12 volt, tuna resistor ya 1 ohm, tuna lamp ya 12 volt. So betri yetu na lamp yetu imekuwa zinaendana the same volt, sio kama vile mwanzo kwamba betri na 1.5 volt but load imekuwa ni 12 volt, isingeweza ku afford kuwasha load kubwa. But now betri yetu ni 12 volt na load yetu ambayo ni lamp pia ni 12 volt, so inaweza ika afford kuwasha. So kama inavyoonekana kwamba nao haijakuwa lamp yetu haijawashwa, haijakuwa on kwa sababu hatujawasha switch katika circuit yetu wala hatujafanya simulation. So let tukafanye simulation, na tumesema kwamba tukitaka kufanya simulation tunakuja hapa kwenye icon hii inaonekana kama play, tuta click, then balbu vile vile inaonekana haijawaka kwa sababu switch imekuwa ni off. Kama katika practical circuit kule balbu haiwezi kuwaka kama hujabonyeza switch. Tukiclick switch, just tutaiclick ili kuweza ku switch on switch yetu. Tukiclick kama inavyoonekana balbu nao imekuwa tofauti, nao imeweza ikawaka, nao imewaka. So tukiclick, tukiswitch off balbu inazima, tukiswitch on balbu inawaka kama inavyoonekana katika circuit yetu. Tukiswitch off itazima, tukiswitch on inawaka. So hivyo ndivyo jinsi ya kuchora Circuit yetu kama ulivyoona tushafanya simulation tayari huku na huku, maybe huku japo imekuwa switch on, but tukistop simulation balbu yetu itazima. Hapa ndio tunafanya simulation ili kuweza kuona kwamba je, hii circuit yetu tukichukua katika tukipeleka kwenye practical application itakuwa function. So just unachora zako then unakuja una play huku ili kuweza kufanya simulation. Play, utaona kwamba yes, kweli kiti yangu ikija kwenye practical application itakuwa applied, kwamba itakuwa italeta manufaa. So hapa tuki switch on kwamba switch yetu iko on, tunaona kwamba balbu limeweza kuwaka, but switch off balbu linazima. Maybe let's say kama ile resistor yetu mwanzo ilivyokuwa ilikuwa ni 10 kilo ohm, so tujaribu kuweza kuweka 10 kilo ohm, angalie kama inaweza ikawaka. So tuje tu close ama tu stop simulation yetu, tutakuja button yetu hii hapa kwa ajili ya kustop simulation. So tubadilishe value ya resistor tuirejeshe 10 kilo ohm, tuweze kuangalia kama je ita function. So tutakuja kwa right click, tutakuja kwenye edit properties, tuta click edit property, then turejeshe 10 kilo ohm. So tuta click 10, tuta type 10 kilo, then tuta click okay. Tayari resistor yetu imerudi kama 10 kilo ohm. So tuweze kuangalia kitu yetu kama lamp yetu itawaka. Just tutakuja kwenye kuplay simulation, na click simulation, then tutakuja tutawasha switch yangu. Switch tayari imekuwa imewaka, ishakuwa switch on, but balbu linaonekana kwamba bado haliwaki. Hii ni kwa sababu kwamba resistor imekuwa ni kubwa, kwamba ni 10 kilo, na tunajua kwamba resistor kazi yake ni kuoppose flow ya current, kwamba ina oppose ama ina resist, yani kwamba inapunguza ile flow ya current katika circuit yetu. So kwa resistor ya 10 kilo ohm value yake ni kubwa sana. 10 kilo ohm ni 10,000, 10,000 ohm imekuwa ni kubwa sana kwa circuit yetu kuweza kufunction katika, sababu ni just only 12 volt, 12 volt za betri. So 12 volt ya betri kuja tuki oppose na value ya resistor ya 10 kilo ohm inakuwa ni vigumu sana kwa balbu yetu kuweza kupata, sababu ikitoka hapa volt zitakuja hapa zitaopoziwa na resistor. So 12 volt zikitoka zikifika hapa kwenye resistor ya 10 kilo ohm itakuwa oppose sana na sio rahisi kuweza kupiga huku current ambayo itaweza ikawasha hii balbu, itakuwa opposed sana. So tukirejesha ile 1 volt just itakuwa ni current kidogo tu imekuwa oppose na itaweza kufika katika balbu na kuweza kuwasha. So let's say turudishe ile 1 ohm, tutakuja tuna pause simulation yetu, then wacha tu click switch off switch. So tutakuja tuna right click, tuna edit property, turudishe 1 ohm resistor, then tuna click okay. Tukiclick okay, tayari itakuja kama resistor yetu tayari imerudi 1 ohm. Then tunakuja tunafanya simulation, na click button ya play kama inavyoonekana.
Then tutaclick, tutaona kwamba tayari namba zinaanza kutembea, it means kwamba tayari simulation yetu iko on. So tutakuja tuta switch on switch yetu, tuta click kama mnavyoona kwamba balbu yetu nao imeweza kuwaka kwa sababu volti imekuwa zinafika vizuri, sababu kuna resistor just ni value ndogo sana, just 1 ohm, na balbu yetu kama inavyoonekana inawaka, inaleta light. Switch off switch yetu haiwezi kuwaka kwa sababu tayari switch circuit yetu imekuwa haipo closed, yani hakuna muunganiko kwa sababu tayari tumeshakuwa switch off. Tukiswitch on, tukiwasha switch yetu, balbu yetu inaonekana inawaka, tukizima inazima. Vile vile tuweze katika kuchora circuit yetu tuweze kuzingatia volti between load ambayo ndio lamp yetu pamoja na betri. Lazima isiwe kwamba load ina volti kubwa zaidi ya betri yetu ambayo ni power source. So maybe tucheki kwamba betri ikiwa ni ndogo kuliko power source. Acha tu close simulation yetu, tuje tuta close. Maybe tunaweka betri nao iwe ni kama ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa just 1.5 volt, but load ilikuwa ni 12 volt. So to change direct click, tutakuja kwenye betri, then direct click, tutakuja kwenye edit properties, ni 12 volt, tuta change iwe 1.5 volt ili tuweze kuangalia kwamba betri ikiwa ni ndogo then load yetu, load ikiwa ni kubwa kivolti kuliko power source yetu. Tuweke 1.5 volt, then tuna click OK. Tayari betri yetu tunaona imeweza kubadilika, imekuwa ni 1.5, but load yetu ni kubwa 12 volt, betri ndogo ni 1.5. So tunakuja tuna click, tunafanya simulation, to click switch on, just to click. Tunaona kwamba betri yetu, yani balbu yetu imekuwa inawaka, yani volt zinafika, lakini unaona kama imekuwa weusi. Imekuwa weusi ni kwa sababu volt zinazokuja ni kidogo sana. Pale mwanzo ilikuwa tunaona kwamba inawaka, inatoa light kabisa, kwamba ilikuwa inatoa white light ile, kwa sababu volt zimekuwa zinafika vizuri na balbu zimekuwa zinawaka vizuri. But now volt zimekuwa kidogo, tumeona kwamba imekuwa ni kama tunasema ni dim, kama ni kiza fulani, yani litawaka lakini litawakia kwa mbali kabisa, kwa sababu betri zinazotoka katika power source ambayo ni betri, volt zinazotoka katika power source ambayo ni betri zimekuwa ni kidogo sana, 1.5, lakini mahitaji ya lamp yetu imekuwa ni makubwa kwa sababu inahitaji 12 volt, lakini power source inatoa just 1.5 volt. So maybe tuongeze sasa betri yetu, kwanza tu switch off, then tunakuja na tuna pause simulation. Maybe now tuiongeze hii betri yetu na edit properties, maybe tunakuja kwa sababu lamp yetu inahitaji 12 volt, so maybe sisi tuweke 20 volt, yani iweze ikaizidi ile lamp yetu. Tuweke 20 volt, then tubonyeze okay. Betri yetu sasa tunaona kwamba imekuwa ni 20 volt. So tuje tufanye simulation, tuta click hapa, ajili ya simulation. Then tunakuja tuna switch on switch yetu, tunaona kwamba balbu letu linakuwa limewaka, limezidi kuwaka light nyeupe then mwanzo, sababu betri imekuwa inatoa volti za kutosha kuweza kufika katika load yetu, na kama inavyoonekana load yetu imekuwa inawaka vizuri, white light. So tukizima, tukiswitch off switch na balbu itazima, tukiswitch on itawaka, tukiswitch off itazima, na tukiswitch on inawaka, tukiswitch off on inawaka, off inazima. Na hivyo ndivyo jinsi ya kuchora ama jinsi ya kutumia software yetu ya Proteus 8 Professional kwa ajili ya kuweza kuchorea circuit mbalimbali.